Kwa leo hapa maeneo ya hii ni shule vile unaiona, na kuna mtoto mmoja tumejaribu tumekuja tukampata na mtamuona, acha nimuite. Njoo. Kwa majina kamili unaitwa nani? Ongea kwa sauti.
Sita.
Peter.
Ndio.
Uko kwa darasa ngapi?
Sita.
Darasa ya sita. Hii masomo mpya inaitwaje?
Eh?
Masomo mpya inaitwaje?
CBC.
CBC.
Ndio.
CBC kwa urefu inaitwaje?
Eh?
CBC kwa urefu inaitwaje?
Anakuja na gari.
Njoo. Umesema uko na dem.
Ndio.
Uko na dem shule.
Mm.
Demu wako na wa kimasomo ama kimapenzi?
Eh?
Ni wa masomo ama kimapenzi?
Kimapenzi.
Kimapenzi.
Ndio.
Da. Watoto wa siku hizi bana. Ah, mwalimu wako hisabati anaitwa nani?
Eh?
Mwalimu wako hisabati anaitwa nani?
Simjui kamili.
Hujui kamili? Haya. English kwa Kiswahili inaitwaje?
Eh?
English kwa Kiswahili inaitwaje?
English. Kiswahili.
Kiswahili.
Ah ah. Kiingereza.
Kiingereza.
Ndio.
Kiingereza. Sasa ikiwa dawa ya moto, wacha nikuulize swali moja kama. Ikiwa dawa ya moto ni moto, eh?
Mm.
Dawa ya panya ni nini?
Dawa panya.
Mm.
Dawa panya. Dawa panya ni mende.
Dawa ya panya ni mende.
Ndio.
Ili mwalimu wako wa Kiswahili anaitwaje?
Hmm?
Mwalimu wako wa Kiswahili anaitwaje?
Kimoto.
Kimoto. Huyo anakufundisha Kiswahili? Umesema unasomea hii shule. Na mtoto wa kwanza alipata marks ngapi?
Eh?
Mtoto wa kwanza alipata marks ngapi?
Wa kwanza.
Eh, darasa lenu na darasa la nane hapo.
Darasa letu. Nikikumbuka ni 210.
210. Hakuna mtu alifikisha 400. Hivi. Asante. Sawa. Unaweza enda. Mtazamaji, tumekuja kwa hii shule na tukapata mtoto mmoja ajielewi, anaongea ni kama amevuta bangi, amesema kuna girlfriend, ni kama kuja shule kusoma. Shule watu wanakuja kusoma, amekuja kutafuta wanawake. Ni kama sasa hii ajui hata CBC ni nini, labda ajui kama ataenda darasa la nane siku gani. Yeye yupo tu. Lakini hii shule inaitwa New Hope, na New Hope motto inasema excellence is hard work. Kama excellence hard work kumaanisha huyu mtoto anafaa asome. Ikiwa juu Kiswahili ni nini kwa Kizungu ni nini kwa Kiswahili, kumaanisha mwalimu wake hayuko serious. Asanteni sana kwa hiyo maneno.